Mimi niwashukuru sana wananchi waliotupa taarifa za majambazi haya, na nizidi kutoa rai kwa wananchi kwamba wenyewe tumeshuhudia tukio baya kama hili, na nizidi kuwaomba kwamba mwananchi yeyote ambaye atapata taarifa za jambazi mahali popote alipo asisite kutoa taarifa kwa Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza, na sisi tutafanya kazi kama mnavyoona. Hatutakubali kuona uhalifu au majambazi wanaendelea kufanya vurugu katika mkoa wetu. Hiyo niwahakikishie wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kwamba kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza hatutakubali kuona vitendo kama hivi. Kwa hiyo nizidi kutoa rai kwa wananchi kwamba watupe taarifa pale inapobidi. Mwananchi yeyote anayepata taarifa, na mpo hapa mnanisikia, atoe taarifa kwa Jeshi la Polisi ili tuweze kufika kama mlivyoona kazi nzuri iliyofanywa na Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza. Na majambazi niwatumie salamu kwamba Mwanza sio kichaka cha kuja kujificha ama kufanya uhalifu. Tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunakomesha vitendo kama hivi. Tutavikomesha, na wananchi tuendelee kuwa na ile ya kuwasiliana kati ya jirani na jirani. Unapoona tukio kwa jirani yako, ndio maana nimetoa rai kwamba kila mwananchi sasa awe na filimbi. Ukiona shida yoyote imetokea kwa jirani, hebu piga filimbi ili jirani zako wote waweze kuamka, ili tuweze kukomesha vitendo kama hivi.
Jina naitwa Laurent Ferdinand. Napenda kutoa pongezi kwa jeshi la polisi kwa kutusaidia, na tutawaunga mkono bega kwa bega ili kutokomeza swala kama haya.
Esther Masaga. Maana tunatumia muda wa saa 7 hao jambazi wakawa wameshaingia eneo la Nyakabungo. Tunashukuru sana maaskari kuwahi kuja kutokea hili tukio.
Kwa majina naitwa Musa John Kaboja, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyakabungo. Kwa kweli tunalaani kabisa vitendo vya uhalifu na tutoe tupongeze kwa jeshi la polisi kwani tulipotoa taarifa ametufikia kwa wakati. Jeshi la polisi limewahi mapema na kuja kuwashughulikia kwa haraka. Na nitoe tu rai kwa vibaka wote katika maeneo yetu yote ya huku mlimani Nyakabungo, waache kabisa, watakwisha.
Mnamo tarehe 6 majira ya saa 8 usiku maeneo ya Nyakabungo, kata ya Isamilo na wilaya ya Nyamagana katika mkoa wetu huu wa Mwanza, Jeshi la Polisi tumefanikiwa kuwaua majambazi watatu waliokuwa na silaha ya moto ambayo mpaka sasa haijafahamika ilikuwa ni silaha ya aina gani. Lakini pia majambazi hao walikuwa na silaha za jadi kama vile nondo, mapanga na vifaa vingine ambavyo kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo walikuwa na vifaa vingine vya jadi katika eneo hilo la tukio. Askari wetu polisi waliokuwa doria, baada ya kupokea taarifa hizo, walifuatilia na kufanikiwa kufika eneo la tukio kwa haraka. Aidha, majambazi hayo yakiwa katika harakati ya kuvunja maduka yalianza kuhisi kwamba hapa tayari polisi wameingia eneo la tukio. Basi yakaanza kufyatua risasi kuwaelekezea askari wetu. Lakini kulingana na mbinu na weledi mkubwa walionao askari wetu, bado walijibu mashambulizi hayo kwa nguvu kubwa na kwa weledi mkubwa, ndipo tulipofanikiwa kuwaua hao majambazi watatu. Majambazi hao hawakufanikiwa kuiba mali yoyote wala kuleta madhara kwa wananchi wema wa eneo hilo. Miili ya majambazi hayo imehifadhiwa katika hospitali ya mkoa Sekou Toure kwa uchunguzi zaidi na utambuzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.